Sasa, okay, I don't know kama sasa hii ndo kushine ama ndo kufanya nini. Do you know pia sometimes wanawake wananikasirisha. Like for the past 2, 3, 3 weeks wamekuwa wakinikasirisha tu. Tuende pale Elgeyo Marakwet. Wapajua? Ushaipasikia?
Umesikia Elgeyo?
So this lady anaishi na mtoto wa kambo. Ni mtoto ambaye alipata mume wake akiwa na yeye. So mi sometimes huwa nasema if you know kwamba hauna grace ya kukaa na mtoto wa mwenzako, heri ukamtoa huyo mtoto akaishi na mtu mwingine rather than kuchukua mtoto wenyewe uishi naye na uanze kumtesa. You see, huyu mama amekuwa akifungia mtoto ndani ya chumba. Kuna, unajua these big houses kuna vyumba kadha wa kadha.
Eh.
So inafika ile time ya watoto kwenda kwa shule, wake anawatayarisha tu wote pamoja. Basi sasa ikifika time ya kwenda kuchukua school bus, anachukua huyu mwingine anamfungia ndani ya store. Na anafunga kabisa na anachukua kifunguo anakaa nayo. So ikifika jioni wakati wa kurudi, anaenda anafungulia tena store, mtoto anatoka ndani ya store, anarudi sawa na wengine. So they have been concerned kwa shule with the teachers, wanashangaa huyu mtoto yuko wapi.
Mm.
So wanapigia the mother simu, mama anasema "Ah, mtoto wako mgonjwa nini nini, lakini atakuja." Kumbe mtoto wa mwenyewe si mgonjwa, anafungiwa ndani ya store ya mahindi.
Eh. Hey. Hey. Hey, blood of Jesus.
So ikafika mahali ikakuwa that serious, they had to look for the father. Juu sasa mama anashinda anasema mtoto ni mgonjwa na hakuna any report ya kwamba ambayo inapelekwa shuleni kuonyesha kwamba mtoto ni mgonjwa.
Mm.
Ikabidi wametafuta the father. Sasa babake anashangaa, "Mtoto ni mgonjwa, mgonjwa aje? Si mi naona mtoto yuko sawa." Like, do you know, you men by the way, sometimes mkiingia kwa nyumba ulizeni watoto maswali, mmeenda shule, mmefanya nini? Msiingia tu kwa nyumba kama umeenda bedroom kulala, utapelekewa supper huko kukula and everything and you forget about the children.
So you are blaming us.
Yeah, juu sasa
Ah, si ni mwanamke amemess bwana. Yeye ndiye apeleki mtoto shule.
listen, angekuwa yuko concerned kujaribu kuuliza tu maswali hapa, watoto mnafanyaje shule nini nini, angepata kwa kweli as early as nini nda asaidie huyo mtoto.
Eh. Mm.
But sasa you see, yeye wakati ametoka kazi ameingia kwa nyumba ni kwenda bedroom, anataka kujua watoto wako wamesoma, wamekula, wamefanya homework, nothing. He doesn't care. So anapigiwa simu anaambiwa mtoto wako hajakuwa akikuja kwa shule for the past one month. When we call the mother, anasema kwamba mtoto ni mgonjwa na hakuna any reports ambayo anatuletea kutuambia progress ya mtoto iko hivi, kama alikuwa admitted, kama yuko discharged, nothing.
E.
You see.
Eh. Eh.
So babake akaanza kukua concerned, anashangaa mbona huyu mtoto ni mgonjwa na sijaambiwa, na what why is it that nikikuja kwa nyumba haonyeshi kama ni mgonjwa na sijaiona kama kuna madawa yote kwa hii nyumba ambayo mtoto anapewa ameze.
Mm. Ndio.
So he had to go and discuss it with the child. Alimwita tu kando, akamuuliza shida ni gani? Mtoto akasema mimi nafungiwa kwa store asubuhi, watu wakienda shule, nafunguliwa jioni, ile chakula yenye watu napewa jioni ndio pia mimi nakula. So imagine hakuna breakfast, hakuna lunch, nothing. Ameshinda ndani ya store. It got so chaotic, the husband had to kuseparate na huyo mke wake.
Yeah, hata mimi naweza tufanya
Akachukua watoto wa huyu mke, walikuwa watoto watatu, akampea watoto wake, akamwambia wewe nenda lea watoto wako, mimi wacha nilee huyu wangu.
jipange. Ah, very wise. That is a wise decision.
Wacha nilee huyu wangu.
Yeah, iko sawa hiyo.
So I'm just trying to think, why is it that sometimes we women are so heartless?
Ndio maana roho yangu haijakuwa tumewapenda leo. You see now, imenipata sababu ya kuwachukia leo zaidi. Ndio hiyo.
Usikuwe hivyo, ni huyu mmoja, sio sisi wote.
Kumbe my spirit was just right. Kumbe roho yangu, nafsi yangu ilikuwa tu sawa. Ona ananikasirisha huyu mwanamke huyu.
Man,
Eh, what?
I mean,
Ah, jamani.
women, by the let me just tell you this. If you know you don't have that grace, hauna neema ya kuishi na mtoto wa mwenzako, mchukue mpeleke pali pengine aishi huko, kama wajua kwamba huwezi ishi naye, na kama hakuna any other solution, nenda kwa magoti, ambia Mungu, sina neema ya kuishi na huyu mtoto wa mwenzangu, lakini naomba neema unipe niishi naye. And you know the worst part ni huyu mtoto mamake si eti alienda mahali alifanyika nini, the mother died when she was still very young. So unapata huyu mzee ndiye amekuwa akilea huyu mtoto peke yake. So akaona pia mtoto anahitaji motherly support, motherly love. Ndo akaamua huyu mwingine. Kumbe ameleta shetani kwa nyumba.
Mume wa wajane, baba ya mayatima. Wewe unayetesa wajane na mayatima, ole wako.
Mungu.
Mungu anakuona. Moral lesson.
Let us just be good-hearted. It costs nothing to be a good person. Kama huwezi lea mtoto wa kambo, Omba Mungu akupe neema ya kumlea huyo mtoto.
Thank you. No wonder my spirit was just like, ah, wanawake leo kumbe kuna kitu ilikuwa inakuja. Ah, sijafurahia.
Women, women, women. That is it.
Sijafurahia.
Ladies Corner.
All right.